Aunt Ezekiel ameweka wazi ama kuzungumzia ugomvi ulioko kati yake yeye na Ruby, utofauti uliopo mahusiano wao kwa sasa uko vipi kutokana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi cha kati hapa. Sasa hivi kidogo kumepoa, ila varangati lilikuwepo miezi ya kati hapa, kila kukicha unakutana na stories zinazohusu kila muda, kila dakika ni wao tu, mpaka tayari walishatungiwa majina Zena na Betina, ni Ruby tayari alishatunga hayo majina. Yani mambo yalikuwa ni vurugu vurugu, tuna wawili kweli walikuwa wanajiweza katika kupeana majibu ama kupeana changamoto kwenye vichambo, huku Ruby akiact as a pastor kabisa, ni kama preacher, ni kama pastor kabisa akitoa mahubiri ya vichambo juu ya Aunt Ezekiel. Lakini baadaye hapo tulikuwa tunaona kama mambo ni shwari, kwa sababu hadi Ruby alianza kucomment kwenye posti za Aunt Ezekiel, na hata Aunt Ezekiel alianza kumposti mtoto wa Ruby, na hata vile vile Aunt Ezekiel alianza kuplay ama kucheza na watoto wao nyimbo za Ruby. Kwa hiyo watu wengi sana wakajua pengine wamekaa chini na kumaliza tofauti zao, kwa sababu mwisho wa siku ugomvi wa wazazi unaweza ukaleta chachu mbaya hadi kwa watoto, na ukizingatia watoto wao baba mmoja, sasa unawatengenezea mazingira gani huko baadaye ya kutokuja kuelewana na wao ama ni vipi? Ndo yale aliyoyasema Diamond Platnumz kwamba anatamani siku moja watoto wake waweze kukutana, ila anapata shida kutokana na wazazi aliozaa nao ama baby mamas wake, kila mmoja na tabia yake. Yani kila mmoja ni kama yuko kivyake kivyake amejitenga. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwakutanisha wale watoto na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni kazi ya ziada aliyokuwa nayo Diamond Platnumz kwa sasa. Anakuambia anajuta kwa sababu ndo ugumu uliokuwa nao. Yani kuzaa na wanawake wengi ni kitu ambacho anakijutia, kwa sababu anashindwa sasa hivi kuwakutanisha watoto, kwa sababu hao wazazi wenyewe wanawake waliozaa nao kila mmoja ana tabia yake. Kwa hata huku pia tumepata kushuhudia kwa wanawake wengi sana ambao wanaingia kwenye mahusiano na kukuta yule mwanaume amezaa na mwanamke mwingine, inakuwa ni ngumu sana kuwa sawa na yule mwanamke mwingine, hata kama hapo ulipo umekuta mwanamke yule hayupo, yani alishatoka, lakini kuna ile namna fulani hivi unakuwa sijui na kawivu, sijui na tabia gani ambazo nashindwa kuzielewa sisi wanawake tuko nazo vipi. Kwa sababu yule mwanamke mwenzako sio kwamba alikukosea, ama sio kwamba eti alikuibia, ama sio kwamba nini, yaani unakuta mliachana kitambo kabisa, alafu yeye ndo akaja, wewe ndo ukaja hapo, lakini bado unakuwa na chuki na yule mwenzio wa kwanza, ama unakuwa na chuki na yule mwenzio wa pili ambaye hajawahi hata kukunyoshea kidole. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huo ugomvi ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba mpaka tukawa hatuelewi utaisha lini, lakini baadaye tukaona hueni, kwa sababu hata huyu Ruby kuna siku alicomment akasema mama, asante mama wa kambo. Ni pale ambapo Aunt Ezekiel aliweza kushare siku ya baba duniani, kitu kama hiko. Aliweza kumpongeza Kusah kwa kumzalia mtoto yule, na akamcombine pale mtoto mwingine, yani alimweka Nono, akamweka Kuki, akamweka na mtoto wa Ruby, huku akimuishi baba Nono ama huyu baba Ali ama Kusah siku ya baba duniani. Kwa kile kitendo kilipendezesha watu wengi sana kwamba anajua kabisa kwamba huyu ni sawa baba, lakini kuitwa baba hakujaanzia kwangu, ni kwamba tangu kwa mtoto wa kwanza yule ambaye alizaa na Ruby. Kwa ni muweke hapa vile vile namchukulia kama mtoto wetu ama mtoto wangu. Kwa ni kitendo ambacho kilifurahisha wengi, na ndipo Ruby akajibu akasema asante mama wa kambo. Watu wakasema la, kumbe maelewano yamerudi. Sasa leo Aunt Ezekiel hapa, moja kati ya interview ambayo alifanya kupitia kipindi cha Refresh, ameweka wazi pia ugomvi ama utofauti uliopo kati yao, huku akiclear kabisa na kusema kwamba hakuna ugomvi kati yao ama hakuna hali ya kutoelewana kati yake yeye na Ruby. Amesema sijawahi kuwa na ugomvi na yeye, sijawahi kuwa na utofauti na yeye. Uzuri ni kwamba hata huyu ambaye ni Kusah anasema eti sikumkuta chini ya mti nikamuinua. Yaani anakuambia nilimkuta chini ya mti Kusah nikamuinua. Yes, kwa anatamani ifike siku Ruby aone ni kawaida tu, na mwisho wa siku maisha ni lazima yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku Alia ana undugu na Nono, yani watoto ndo watakuwa na undugu hapo. Kwa hiyo ni Lazima tu wakutane kwa namna yoyote ile, aidha wako hai ama wamekufa. Kwa pale wanachogombania wao sio kwamba eti huyu mke mkubwa mke mdogo, hapana. Yaani yeye Aunt Ezekiel anachogombania pale ni kwamba siku moja watoto, yani undugu wa watoto ndo kitu ambacho kinachomweka pale, na wala sio ugomvi kati ya wao wakubwa na mambo mengine kama hayo. Ni speech nzuri ama ni maneno mazuri, lakini kitu ambacho hapa kimeumiza wengi ni kusema kwamba eti Kusah alimkuta chini ya mti akamchukua akamuinua. Na tunaelewa kabisa kwamba Kusah alianza mahusiano na Ruby kipindi Kusah hana hata jina. Ruby ndo amejitahidi kweli kumuinua inua. Sasa sijui imekuwaje hapa Aunt Ezekiel anasema kwamba unapofikiria kwamba eti tunagombania mwanamume ama mimi nilimchukulia, nilimnyang'anya tonge lake Ruby, sio sahihi kwa sababu mimi nilimkuta Kusah chini ya mti nikamuinua. Kwa jaribu kutuambia mazingira aliyomkuta nayo Kusah sio kwamba nilimkuta kwa Ruby, nilimkuta tayari ameshaachana na Ruby, yuko kivyake kabisa, kwa mimi ndo nikamchukua na kuanza naye moja. Kwa ndivyo ambacho anakizungumza. Kwa hiyo anasema yeye hana ugomvi na hana sababu ya kugombana na Ruby kwa sababu hawajawahi kukosana. Wala hawana ugomvi na wala hawagombanii mwanamke, I mean hawagombanii mwanaume. Na mwisho wa siku ni lazima tu Ruby akae aelewe ama wote waelewe kabisa kwamba wanatakiwa wawe sawa na iwe isiwe ni lazima watoto wakutane. Yaani kwamba mtoto wa Aunt Ezekiel na mtoto wa Ruby ni lazima wakutane kwa sababu wao ni ndugu. Sasa kama wakiendeleza wao kuwa na chuki, watawatengenezea mazingira gani watoto? Kwamba na watoto nao, ina maana Ruby atamng'ang'ania mtoto wake, hapana kwenda kule, kwa sababu mama wa mtoto, mama yake yule sielewani naye. Na Aunt Ezekiel akimng'ang'ania mtoto wake, sasa hapo ni nini? Sababu lazima watoto watafutana. Ni ngumu sana na inakuwa vibaya sana watoto kujuana ukubwani, sababu lolote linaweza likaja kutokea. Kwa hiyo watengenezee mazingira ya kujuana wakiwa sasa hivi wameshaanza kuwa na uelewa na mambo mengine kama hayo. Ndio kitu ambacho amekizungumza hapa. Lakini bado Aunt Ezekiel anamuona kama Ruby ndiye mkubwa kwa sababu yeye ndo wa kwanza. Kwa yule ndiye mama mkubwa, huyu huko ni mama mdogo. Na ndio maana hata Ruby huwa anamuita huyu mama mdogo sio mama mkubwa, kwa sababu hapa tuangalie umri, anakwambia tuangalie umri, tunaangalia ni nani aliyeanza. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoelezea hapa. Yes, anakwambia kwamba hana ugomvi na wala hajawahi kutofautiana na Ruby. Hapo sasa ndio ujiulize kwamba yale yote ambayo yalikuwa kule nyuma ilikuwa ni nini kama sio ugomvi? Ama mlikuwa mnachangamsha mitandao? Na ni kweli walijua kutuchangamsha, walijua kutulia mabando yetu. Sababu zilikuwa ni story ambazo na zinahiti kweli, ukiweka hapo watu wanaifuatilia, kwa sababu wengi unajua wanapendaga mambo ya ugomvi ugomvi, wanapendaga hizi bifu za mtu na mke mwenzake kweli kweli. Kwa ni waliweza kweli wale kutukimbiza, lakini hapa anatuambia hawajawahi kuwa na ugomvi. Bila shaka wamezimaliza tofauti zao, na ndio maana Aunt Ezekiel anajitapa kwa kusema hivi hata mbele ya Kusah. Na pengine Kusah amefanya kazi kubwa sana. Unajua mwanaume yoyote yule ukiona wanawake wamepatana, basi jua kwamba mwanaume amefanya kazi kubwa sana katika kuwarudisha. Yes, kama mwanaume hatoingilia kati hapo, au watu hawato kuja kuelewana hata siku moja. Lakini Aunt Ezekiel pengine kwa ukubwa wake ameona kabisa hapa sio sawa. Tunachogombania ni kitu gani sasa? Kwa sababu hata Ruby naye tayari amesha move on, yupo kwenye mahusiano na Eben Nation. Yaani yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo bado mtaendelea kugombana, kugombana mnagombania nini sasa? Mnatengenezea watoto nao wadui. Kwa hiyo akaona tu bora tuelewane na hivyo. Kwa wengi sana wamemsifu Ruby, I mean wamemsifu Auntie kwa jibu ambalo amelitoa kusema kwamba hajawahi kuwa na utofauti na wala hana ugomvi. Na mwisho wa siku watu wajue kabisa kwamba ama Ruby akaelewe kwamba watoto ni lazima tu waje kukutana. Yaani hapo yeye anachopigania ni udugu, ni udugu wa watoto uendelee kuwepo. Unaelewa? Kwa hiyo ndo kitu ambacho hataki kuendekeza ugomvi na hivyo. Huyu hapa alicomment akamwambia safi sana auntie, umejua kujibu swali na kupenda sana. Mwingine alicomment akasema hiyo ndo akili sasa, sio unaanza kuropoka kama vile media iliwakutanisha. Kuna wengine kama walishawahi kupita katika visa kama hivi, yani wakishakutana tu na maiki wanaanza sasa kufukunyua. Wanaanza yani mimi huyo no comment. Sitaki kumzungumzia. Sasa vitu vile unavyosema no comment unatengenezea watu kujua kwamba hapa kuna kitu bado kinaendelea. Sitaki kumzungumzia mpuzi sana. Tena yani kuna watu wanaojuaga kufurumuka huko kwenye mitandao, lakini yeye amezungumza tu kiutu uzima na ametoa jibu ambalo kilisikiliza unaona kabisa ni pointi. Kwa huyu hapa anasema kwamba maana halisi ya anti, pointi yake. Huyu anasema kaongea pointi kabisa. Mwingine akacomment hapa akasema huyu huwa ana akili nyingi, hanaga mambo mengi anti kwenye mitandao, majibu yake ya busara sana. Tunampenda na hana skendo za ajabu mbaya kwenye mitandao za amini kwenye Za ajabu ama mbaya kwenye mtandao. Kwa mwingine alikomenti akasema kwamba ila umeongea vizuri sana, damu nzito, watatafutana tu ndugu. Wanasema unajua wanawake wengi hawajui tu ugomvi wenu kuhusu mwanaume hawahusu watoto eh. Kwani bibi yao ni mmoja upande wa baba, mashangazi pia ni upande wa baba, na mababa wadogo na wakubwa ni upande wa baba, ndio maana anyway. Mwingine alicomment hapa akasema ila kuna wake wavumilivu, wanaume weusi Anyway, huyo anasema Aunt Ezekiel, Mungu akutunze, una utu wa pekee. Kwa wengi walikuwa wanamsifia, wanasema ndo maana ya kuwa mwanamke anayejielewa, mtu mzima, dawa ndo hii sasa. Congratulations auntie. Kwa wengi wamemsifia kwa hilo jibu, kwa sababu kuna wengine hapo wangekuwa wanahojiwa hivyo tena ndo na Wasafi, basi we wangeanza kurusha hapo maneno wangeanza kurusha mapovu mpaka uelewielewi sasa imekuwaje kwaje, lakini anti amejibu short and clear kwamba hana ugomvi na wakai tu aelewe kwamba mwisho wa siku watoto ni lazima watafutane kwa sababu ni ndugu. Kwa hiyo yuko pale katika kuweka undugu sawa na mambo mengine kama kwa kama ni undugu, ugomvi upo ni baina tu ya wao watu wazima, lakini anajaribu kuthibitishia kwamba hakuna ugomvi uliopo kati ya wawili hawa. Huyu ni Aunt Ezekiel. Sasa kama ina maana haupo sasa, ila kipindi kile ulikuwepo. Kwa sasa hivi wameweka mambo sawa, inabidi tu wadau tuamini hivyo, maana sio kwa mbilingelile. Anyway, achilia comment hapo juu ya jibu hili la Aunt Ezekiel kuhusiana na ule utofauti wao. Na habari njema ni kwamba umeisha kabisa sasa hivi. Yes, mtazamo wako ni upi kwa hatua hiyo? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell.